Matatu juu. Piga makofi matatu. Lupembe oye! Kawaida Mohamed Kawaida oye! Mama Samia oye! Mama Samia! Mama Samia! Mama Samia!
Haya, awiwi awawa awiwi awawa. Haya, sema na vijana wa Lupembe, tupo tayari baba,
Tupo tayari baba,
tupo tayari baba.
Tupo tayari baba.
Chikicha mama tena chikicha ndugu, tunza biti baba, tunza biti, tunza biti. Nisiwaite, waite, waite, mbona mnaharibu usongi sasa? Waite, waite, jo jo, waite waje hapa, waite, waite mama, waite, haya, waite waje hapa, waite. Wa kwanza ndugu yangu mjumbe wa kamati ya utekelezaji na katibu wa idara ya uchumi na fedha, ndugu yangu Ali, njoo hapa wakuone. Hamjaelewa awi. La pili, nilete shukrani zangu kwenu ndugu zangu wana Lupembe. Nilikuwa na ziara ya kuja hapa muda kidogo tangu asubuhi, lakini ndugu mwenyekiti, niruhusu niwashukuru wana Lupembe kwa sababu kubwa tatu. Ya kwanza, ya kuweza kunikaribisha hapa barazani, nami nikawa miongoni mwa wana CCM wachache waliokanyaga eneo hili tukufu la ndugu zangu wa Lupembe. Ndugu mwenyekiti, kule kwetu ukikaribishwa barazani, maana yake umekaribishwa sehemu ya kuweza kubadilishana mawazo, sehemu ya kuweza kupeana fikira na sehemu ya kuweza kushauriana katika ujenzi wa kwetu sisi wenyewe. Lakini kwa kuwa hapa tumekutana kwa ujenzi wa chama, maana yake katika namna ya ujenzi wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Shukrani zangu za pili, nawashukuru sana ndugu zangu wana Lupembe kwa kuweza kutuvumilia kuanzia muda uliosema tutafanya mkutano wetu. Mimi najua hatukukubaliana tutakutana sasa hivi, na mimi ni mtu wa makubaliano, lakini mkaacha mambo yote na kutusubiri hapa. Ndugu zangu wa Lupembe, sina neno zuri la kuambia zaidi ya kuambia kwa niaba yangu na wenzangu, asanteni sana sana sana. Shukrani zangu za tatu, nimefanya ziara nchi nzima, nimezunguka katika ziara yangu mikoa yote isipokuwa mkoa mmoja tu wa Ruvuma. Nataka nikiri hamasa niliyokutana nayo hapa Lupembe, ndugu mwenyekiti, ni kiboko ya uchafu.
Tunamkubali kamanda, tunamkubali. Tunamkubali kamanda, tunamkubali.
Haya, we tunamkubali Samia, tunamkubali, tunamkubali, tunamkubali Samia. Haya, twende we tunamkubali, tunamkubali, we tunamkubali, tunamkubali. Haya, we tunamkubali mbunge, tunamkubali, tunamkubali. Chikicha mama tena, chikicha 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 tena mama, chikicha. Tunza biti baba. Ndugu mwenyekiti, nawashukuru kwa sababu ya hamasa ya hapa, sio tu ya vijana, lakini hamasa ya hapa nimekutana ya kina mama mpaka wakanifanya niache kusaini daftari na mimi nije niungane na wao kucheza ngoma. Hamasa hapa nimekutana nao pia wazazi wao ndio walikuwa wakipiga ile ngoma ile. Hongereni sana Lupembe. Lupembe mnatisha na chenji inabaki.
Mimi hamasa naipenda, ila ndio wanangu ndio wana hamasa mpaka wenyewe mnanishinda sasa. Ila subiri nikimaliza hapa nakuja hapa. Ndugu mwenyekiti, lazima niwe mkweli kwa wana wa Lupembe. Nilipanga ziara ya kuja mkoa wa Njombe, na kwetu sisi wajumbe wa kamati kuu ambao tuko 24 tu kwenye wanachama milioni 12. Maanake wajumbe wa kamati kuu wa Chama cha Mapinduzi tupo 24 tu. Lakini cha kupendeza zaidi au cha kustaajabisha zaidi, mimi mtoto wa mkwezi na mkulima ndio mdogo wao katika hicho kikao. Kwa hiyo waliobakia wote sio wakubwa, wazee. Kwa sababu yuko mwenyekiti wa wazazi mzee, yuko mwenyekiti wa wanawake mzee, mama yangu Mary Chatanda, akinisikia huko leo tutachezea bakora. Lakini wapo na wazee wengine wajumbe wa kamati kuu, wote watu wazima, wazee, kasoro mimi tu. Yaani mimi ni kijana ninaoingizwa katika umri wa uzee. Kwa sababu si unakaa na wazee, inabidi unapoa poa hivi unakuwa nawe kama, lakini mimi sio mzee, mimi kijana. Kwa hiyo kwetu sisi wajumbe wa kamati kuu, unapotaka kufanya ziara ama matembezi kwenda popote, ruhusa zetu zipo chini ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa ndiye mwenyekiti wa kikao hicho cha kamati kuu. Sasa mimi wiki ile kule iliyopita nilimwambia mwenyekiti na dhamira na azma ya kuelekea mkoa wa Njombe na nitapita maeneo 1, 2, 3. Ndugu zangu wa Lupembe, mnisamehe sana. Katika maeneo ambayo siku niliyoyataja Lupembe sikuwa nimeitaja kama nitakuja nanyi kuwatembeeni.
Tumekusamehe lakini kwa sababu umefika.
Ila mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akaniambia maeneo yote wewe nenda, utajua mwenyewe. Lakini na Lupembe nataka uende kwa niaba yangu. Tunamkubali. Tunamkubali Samia, tunakubali. Tunakubali Samia, tunakubali.
Tunakubali Samia, tunakubali. Tunakubali Samia, tunakubali.
Awi. Lazima niseme ukweli. Akanielekeza. Akaniambia huko kote wewe nenda, lakini nataka miongoni mwa maeneo utakayokwenda hakikisha unakwenda kwa ndugu zangu wa Lupembe. Nikamwambia mwenyekiti nimepokea. Sisi vijana ukiambiwa unasema nimepokea. Na mwendo maelekezo, mwendo mwendo maelekezo, mwendo Kwa na mimi ulikuwa ni mwendo wa maelekezo, lakini nataka nikiri wazi, mwenyekiti hakufanya makosa mimi kunileta hapa, kwa sababu nilichokipata sasa nimepata na mimi upendo wa wana wa Lupembe.
maelekezo.
Nataka nikuhakikishieni hapa hapa nilipo mwenyewe nimeoa, lakini kwa mbali nishapata mpaka mchumba hapa nilipo. Nimeoa lakini kwa wale wenzangu hawajaoa, mimi nimeoa lakini kwa mbali. Lakini hata hivyo mimi nimeruhusiwa wawili, watatu mpaka wanne. Kwa haina shida. Mawazo ya mwenyekiti wa kunielekeza mimi nije hapa, nataka nikwambieni ndugu zangu wa Lupembe, nitarudi kumwambia mwenyekiti hukukosea mimi kuniambia niende Lupembe. Amenitengenezea leo upendo kwa ndugu zangu wa Tanzania wa Lupembe, lakini leo nimepata kujuana pia na ndugu zangu wa Lupembe. Ila amenituma nilete salamu zake za upendo kwenu.
Tunapokea.
Mheshimiwa mbunge ameeleza yale aliyoeleza, na yeye dhamira yake katika serikali yake, endapo mkimchagua na akirudi tena, ni kuhakikisha anatekeleza yale yote aliyoyaanza.
ndio
Haya we mitano tena Samia, mitano tena, we mitano tena Samia, mitano tena. Awi. Na hapo uzuri mheshimiwa mbunge ameeleza vizuri Kwamba yapo mengi yaliyofanyika katika ardhi au eneo hili la Lupembe.
Amesoma huyu, anajua.
Na mimi nataka nikwambieni, nimekosha kuambieni hapa, nimetembea Tanzania nzima isipokuwa Ruvuma ndio sijafika. Huko kote ninakopita pana mkono wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa Samia Suluhu Hassan. Nini tafsiri ya jambo hili? Hapa tukianza kuulizana, mnaweza mkasema kitu hiki kilijengwa na awamu ya kwanza, kuna kitu mtasema kikaja kikajengwa na awamu ya tatu, kuna kitu tutakuja kusema kimejengwa na awamu ya tano, lakini hakuna wilaya, hakuna mkoa utakaogusa utaambiwa hapa awamu ya sita haijaleta mkono. Nini tafsiri ya hiki? Tafsiri ya hiki, CCM imepambana na ukuzaji wa uchumi wa Tanzania katika awamu ya kwanza, ikapambana awamu ya pili, ikapambana awamu ya tatu, ikapambana awamu ya nne, ikapambana awamu ya tano. Sasa uchumi ule kwa kuwa umekuwa na tunaendelea kuukuza, faida na matokeo ya kukua kwa uchumi wetu lazima wapate Watanzania wote. Awi. Na mimi nitamani sana kuja kujionea Lupembe namna na jinsi ilivyo. Na hapa mwakilishi wenu ambaye ni mbunge wa wananchi wa jimbo hili amekiri kwa niaba yenu na nyinyi mkamsherekea na kumpigia makofi kwamba aliyokuwa akiyasema kweli si kweli, ndiyo sio. Makofi matatu kwa mbunge wake, kelele moja kwa mbunge wake, kelele tatu kwa mbunge wake. Ndiyo, haya yote mnayoona yanafanywa ni kwa sababu ya wao kwenda kumwambia Rais Samia. Nakumbuka hapa amefika akiwa makamu wa rais. Uongo uongo? Lupembe amekuja hajaja tena, lakini tumekuja wawakilishi wake. Mbali na sisi wapo wawakilishi wake wengine, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, wana kazi ya kumweleza na kumwambia nini changamoto za watu waliokuwepo katika eneo hili. Kwa hiyo na yeye tunapaswa kumpongeza kwa makofi matatu ya upendo. Ngoja nikupokee. Haya, tuna imani na Samia. Lupembe kweli, haya kweli we, Samia kweli we, haya kweli. Awi. Ah, jambo limeenda mpaka mtoto amesema Samia, Samia. Amemwita mara, jambo limetiki halijatiki. Mtoto si ni malaika wa Mungu? Nilitaja jina jingine muone kama atalitaja huyu. Haya, ngoja, kawaida kawaida kawaida. Mmeona mimi sijatajwa. Katajwa nani? Katajwa nani? Sasa nyie kaeni mbishane na malaika wa Mungu. Ndugu zangu, mwaka huu tuko katika mwaka wa uchaguzi. Lakini msingi wa jambo lolote mnaloliona likiwa la kimaendeleo ya kitaifa, likiwa la maendeleo binafsi, linatokana ama msingi wake mkubwa ni amani, umoja na utulivu. Uchaguzi unafanyika mwaka mmoja siku moja, ambao ndani yake umeambatana na kampeni. Tunafanya kampeni, tunakwenda, tunarudi, tuchagueni kwa sababu sisi tutafanya, tuchagueni kwa sababu sisi tukipata wale watatukoma. Manake uchaguzi utaanza na kampeni. Baada ya kampeni, siku ya kupiga kura inakuwa hiyo. Ikishakumaliza tunatangaza matokeo. Baada ya hapo, waliyerudi shambani anarudi shambani, anayekwenda kazini anarudi kazini, lakini ikiwa kuna hali ya amani, umoja, utulivu na mshikamano.
Niwaombeni sana, amani hii ndio msingi wa kila kitu. Tuendeleeni kuidumisha kwa msingi mkubwa wa maendeleo wa taifa letu. Wanaweza wakaja watu wakaeleza nchi yetu haina demokrasia, lakini wakaizungumza demokrasia hii ambayo wao wanatamani iwe katika namna upendeleo wa kwao wao. Lakini demokrasia unapoizungumza na haki unapoizungumza, zipo haki nyingi. Tuna haki ya kuishi, mnaishi hatuishi? Tuna haki ya kusoma, tunasomesha hatusomeshi? Na Daktari Samia alivyoingia akasema elimu bure kuanzia msingi mpaka sekondari, kwa sababu anajua tuna haki ya kusoma, tuna haki ya kufuata matibabu, tunaipata hiyo, tunaipata haki hatuipati? Tuna haki ya kupata matibabu mahospitali hapa na vituo vya afya na zahanati. Daktari katika maeneo mengine amekarabati, mengine ametekeleza vilikuwa vipi. Mbona kazi hiyo? Ndio maana nikakwambieni hakuna eneo utakalolikamata Tanzania daktari hajaweka mkono wake, hakuna. Jamani, tuna haki ya kuenda unakokutaka, ila tu kwa kufuata sheria au bila kuvunja sheria. Watu wanasafiri nje ya nchi au wasafiri? Lakini una haki ya kubadilisha makazi kutoka eneo moja kwenda jingine. Tunaenda hatuendi? Mbona haki zote zinaendelea tu kama kawaida? Zamani haki hizi wa Tanzania tu hatukuwa tukizipata. Ndio maana baba wa taifa akasema hapana, tunataka Tanzania yetu. Sasa nikuombeni sana, amani, umoja na mshikamano ndio jambo la msingi wa chochote hapa duniani. Uzuri siku hizi mpaka umeme umefika huko. Maana taarifa habari zinaonyesha za kimataifa na maeneo mengineyo. Ukitizama ndugu zetu wako hapa tu bondeni tu, wanaitwa Wagongo. Ni kimji kimoja tu kama haka tu kamekamatwa pale na watu wanaitwa wanaojiita wenyewe wanajijua. Sisi nikaambiwa nimeharibu mambo ya kidemokrasia ya nini inaita international relations, juu hao wasomi wana mambo mengi, diplomasia hiyo. Lakini ukienda pale kamji moja tu kanakosesha Kongo nzima raha ya watu kuishi na kufanya mambo yao ya msingi.
Tunda sisi ya nyinyi tunda.
Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mbunge safi! Swale bomba! Swale bomba! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Katibu wa Chama cha Mapinduzi Mkoa, Mheshimiwa sana Mneki wa Chama cha Mapinduzi Mkoa, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Wilaya na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi tulioongozana nao, kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zetu, tumekuja leo hapa sisi wasemaji wakubwa, sisi hapa ni nyumbani kwetu. Na vijana mlinichagua, na moja ya ahadi niliyowapa, mkinichagua mimi nitajitahidi kuwe kuna kufikika au kusiwe na kufikika, viongozi wa umoja wa vijana watafika site. Wamefika hawajafika? Wamefika hawajafika? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumze kidogo. Vijana hawa wako kwenye halmashauri ya Njombe DC. Mara nyingi tunaitambua kwa jina la Lupembe. Mkoa wa Njombe umenufaika na mikopo ya 10% kwa kiasi cha shilingi bilioni 5, ambayo bilioni 5 hiyo imeenda kwenye halmashauri 6. Halmashauri zote zimenufaika. Lakini katika hiyo bilioni 5, vijana mnisikilize vizuri, vijana peke yao wamepata kiasi cha shilingi bilioni 2.
Ni nyingi kweli kweli.
Piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini sio vijana peke yao. Vijana wa Lupembe wa halmashauri ya Njombe DC wamepata milioni 509. Piga makofi mengi sana. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyofahamu, mikopo ile wewe kama mwenyekiti umeipambania sana irudishwe pale ilipokuwa haijafika. Sisi tunawaombea watendaji ambao ni afisa maendeleo wa halmashauri na ngazi ya kata waendelee kutoa elimu kwa vijana hawa ili wanufaike nayo mikopo. Lakini kama mlivyomsikia Mheshimiwa mbunge, kuna fursa nyingi zinakuja Lupembe. Nafasi na ukandarasi wa barabara tayari umeshatangazwa. Vijana tukae tayari kufanya kazi. Mradi mkubwa wa mabilioni unapokuja kwenye halmashauri kama hivi unakuja na fursa nyingi.
Msiache kuchangamkia fursa.